Soko hili la kimataifa la Kariakoo linatarajia kuanza biashara zake kwa masaa 24. Kila mfanyabiashara atapata nafasi ya kuja na kufanya biashara muda wowote anaotaka. Wanunuzi pia watapata fursa hiyo. Afisa biashara wa mkoa anasema kuwa matayarisho yamekamilika, kamera tayari zimefungwa, ulinzi na usalama tayari umekwisha imarishwa.
Lakini leo tutaanza pia kwa kufungua njia zote na kufanya usafi Kariakoo yote. Usalama ni mkubwa kama ulivyoona dakika 3 zilizopita hapa. Pia nimepita hapa mzee kuhakikisha kwamba usalama upo, lakini tuko hapa pia na afande OCS na afande OCD wako hapa kuhakikisha kwamba usalama unakwenda vizuri, lakini pia kamera zishafungwa maeneo mengi, watu wasije wakaja wakasema usalama hatujajiandaa. Soko hili la kimataifa tunategemea wenzetu kutoka mataifa mbalimbali kuja kufanya shopping hapa na kuja kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kwenda kwenye hao mataifa. Wasitegemee kwamba kuna wizi unaweza ukaingia mtu akaibiwa akapoteza mali yake, haitatokea. Kamera zipo na zinaona, hatujaanza kuonyesha, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakapozindua kila kitu kitaonekana, lakini kila kitu tumejipanga vizuri.
Lakini nao baadhi ya wafanyabiashara wa hapa Kariakoo wamekuwa na maoni tofauti juu ya ufanyaji wa biashara kwa masaa haya 24.
Ili soko likifunguliwa masaa 24, hata sisi vijana tunakuwa tuna uwezo wa nguvu wa kukesha, kutokana tunapambana masaa 24. Ili masaa 24 hayo unajua mpaka asubuhi mimi nikiamka 30, 40, 50 uhakika mfukoni, kutokana sijalala sijafunga jicho.
Ila tu kuna vitu ambavyo vinatakiwa serikali iviangalie kwa ndani zaidi. Kwa mfano, tunaona hii barabara masaa 24, hizi barabara ilitakiwa zitengenezwe, hizi zinazozunguka soko lote, inatakiwa kuwe na parking nzuri, kuwe na nafasi na mataa, kwa sababu kama wahalifu wanaweza kufanya mchana, je usiku? Kwa hiyo hilo linatakiwa ulinzi uwe ni wa kutosha na barabara na zifungwe taa za security, lakini pia na kamera.
Mtuboreshe boreshe hapa hata kimiundombinu kidogo mtuwekee fresh hapa. Maana kuna changamoto nyingine sometimes inyesha mvua. Chemba inasumbua hiyo hapo inasumbua, kwa miundombinu kidogo mtuboreshe.
Ufanyaji wa biashara kwa soko hili la kimataifa la Kariakoo kwa kiasi kikubwa utaongeza uchumi kwa wafanyabiashara wa hapa, lakini kwa kiasi kikubwa utatoa fursa kwa wanunuzi kuja hapa kununua bidhaa kwa masaa hayo yaliyowekwa, masaa 24. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.